Na hapa kwa Isaya Biblia inasema aseme ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitarudi bure hata litakapotimiza mapenzi yangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lazima mapenzi ya Mungu yatimilike. Hata maadui wainuke, makusudi ya Mungu yatasimama tu. Hata maadui wasimame, mapenzi ya Mungu itatimilika kwako. Sasa kwa nini hakuna mwenye ataizuia? Si ndio neno la leo? Sababu ya kwanza, kuko sababu saba zenye zinahakikisha kwamba makusudi ya Mungu haiwezi kuzuilika. Na sababu ya kwanza inayonifanya nikuambie vile ni kwa sababu hakuna mtu anajua mawazo ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mawazo ya Mungu hayatambuliki. Isaya sura 19 na vesi ya 12. Mawazo ya Mungu hakuna mwenye anaijua, na kwa sababu hakuna mwenye anaijua, unajua vipingamizi vya mingi vyenye tunapitia hizi siku. Bwana tusaidie sana. Huko nakuwa mnaingia maombi, muombaji anaanza kuomba akionyeshwa mambo kuliko akuye kuambia wewe peke, anasemea mule mule mwenye muko nyie wote, na ndo muko mwenyeko na kuwinda kusudi amsaidie tena kwenda kukufunga. Lakini mawazo ya Mungu yenye anataka kufanya juu yako, kama uliona Mungu atanipa gari, uniambilie mumasikio juu ukisema sema kuna watu wasipotaka kuendelea kwangu hawatapenda gari yangu niipate, wataanza kufanya mpango. Bwana tusaidie sana. Mawazo ya Mungu hakuna mwenye anaijua. Isaya 19 na versi ya 12. Warumi sura 11 na versi ya 34 b. Hakuna anayejua mawazo ya Mungu. Na kwa sababu hakuna mwenye anajua mawazo ya Mungu, makusudi yake vyenye anapanga juu ya mtu haviwezi kuzuilika juu hakuna mwenye atavijua kama hayaviambiwa. Tunasikiaga wanasema kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Kile kitabu kama wanasema Ufunuo, maana ni siri yenyewe ilifichwa zamani. Sasa wakati Mungu anataka kufichua maneno ndio inaitwa ufunuo, lakini kama haijajulikana hakuna ufunuo na hakuna mwenye anaweza kuvijua. Ndio maana wandugu waombaji, mnapoona mambo ya watu msiende mnaisema ovyo ovyo, uiambie ule muhusika tu, kwa sababu Mungu ana lengo na ule mtu. Kuna vipingamizi ambavyo vinaweza tuma. Kumbe waombaji wanatakiwa kukua na watu wa siri, hawatakiwi kuwa watu wa kusema sema ovyo ovyo. Sababu ya kwanza inayofanya makusudi ya Mungu yasiweze kuzuilika ni kwa sababu mawazo ya Mungu hakuna mwenye anaijua. Leo hatujui nani atakufa huko. Leo hatujui nani atazala. Leo hatujui nani atagonjwa. Leo hatujui nani atalota hivi. Lakini Mungu anayua presida wa kwaya fulani atalota hivi, David ataona hiki, mama fulani ataona hiki, nitaenda onya fulani kwa dhambi zake, nitaenda felicite fulani kwa mapenzi ambayo ananifanyia. Mapenzi ya Mungu hakuna yajuaye. Ndio maana hakuna mwenye ataweza kuzuia vyenye Mungu anachunga juu yako, kwa sababu ni Mungu peke ndio anavijua. Sasa kilifunua kwa mtu, ule mtu asiende na visema sema, kwa sababu Mungu hataki watu wa kusema sema ovyo, anataka watu ambao wanalinda siri ya kazi ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sababu ya pili inayonifanya nikuambie ya kwamba makusudi ya Mungu hayawezi kuzuilika, Mungu hageuki kwa kusudi lake. Tunapatana mzuri? Mungu hageuki kwa mapenzi yake. Vyenye Mungu anapenda ndio vyenye vinafanyikaka. Kwa sababu hageuki, hakuna mwenye anaweza kuzuia. Yeye ndio baba wa wote, yeye ndio mfalme wa wote, yeye ndio anafanya watu waishi, yeye ndio anaua watu. Sasa kwa sababu hiyo, Makusudi ambayo anapanga lazima ayatimize, hawezi kugeuka. Yeremia sura 4 na vesi ya 28. Mungu hatageuka kwa kutimiza kusudi lake. Hiyo ni sababu ya pili inayofanya makusudi ya Mungu yasi.